Bodi ya usajili wa mainjinia nchini ERB imelalamikiwa kwa kushindwa kuwa makini na udhibiti wa stika zinazotolewa na bodi hiyo kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali, hali inayotoa mwanya kwa genge la matapeli wanaojifanya ni maafisa wa bodi hiyo kuwatapeli wawekezaji. Katika matukio tofauti yaliyoripotiwa katika chumba chetu cha habari, yameonyesha kuwa kuna ongezeko kubwa la utapeli unaofanywa na watu wanaojiita maafisa wa ERB ambao hutembelea miradi mbalimbali na kuikagua kisha kuwauzia stika feki za ERB wawekezaji, jambo ambalo linaikosesha serikali mapato yake. Hata hivyo, inaelezwa kuwa matapeli hao wana mahusiano ya karibu na baadhi ya maafisa wa ngazi za juu wa ERB wasiokuwa waaminifu kwa serikali, ambao huwaelekeza matapeli hao namna ya kukagua miradi hiyo na kuwauzia stika feki wawekezaji. Mmoja wa wahanga wa matukio hayo ni mwekezaji wa mradi wa ujenzi wa kiwanda cha chuma cha Hangjing uliopo plot namba 7 block D katika eneo la Kisemvule wilayani Mkuranga mkoani Pwani, ambapo walitoa malalamiko yao kupitia kwa msemaji wao Bwana Iyese Amoni. Kwa masharti ya kutochukuliwa picha yake, Bwana Iyese amebainisha kuwa mara baada ya kusajiliwa kwa mradi huo walijitokeza watu walijitambulisha kuwa ni maafisa wa ERB na kuwakagua kisha kuwaambia kwamba mradi huo haukuwa na stika mbili za ERB na kuwatoza kiasi cha shilingi milioni 3 kwa kila stika. Akiendelea kubainisha, Bwana Iyese amesema kuwa baada ya kulipa shilingi milioni 6 kwa watu hao walipewa stika mbili, mmoja wakiambiwa ni kwa ajili ya mekaniko na nyingine wakiambiwa ni kwa ajili ya ukaguzi wa bodi, ndipo wakaruhusiwa kuendelea na ujenzi wa mradi huo. Amemtaja kiongozi aliyesimamia zoezi hilo kutoka ERB kuwa ni injinia aliyejitambulisha kwa jina la Hamisi, na alifika kwenye saiti hiyo ya mradi akiwa na wenzake wakiwa ndani ya gari yenye usajili wa namba STK. Pamoja na kubainika kuwa stika hizo zilikuwa ni feki, Bwana Iyese Amoni ameeleza kuwa Injinia Yurendi na timu yake walimkataza kuziondoa katika signboard kwa madai kuwa zibaki kama ushahidi, kwani wao wanaendelea kuwasaka matapeli waliotoa stika hizo. Baada ya maelekezo hayo, walitakiwa kulipia upya stika ya ERB, ambapo kwa mujibu wa Bwana Iyese walitozwa tena kiasi cha shilingi bilioni 3 ili waweze kuendelea na ujenzi wa mradi huo. Mbali na tozo hizo, Bwana Iyese Amoni amelalamika kuwa waliagizwa kupeleka vitabu vyao ERB ili vikakaguliwe, ambapo walitekeleza agizo hilo, lakini ni muda mrefu umepita sasa hawajarejeshewa vitabu vyao. Baada ya kupata malalamiko hayo, Tanzania Mpya Online TV liliwasiliana na Injinia Yurendi kutoka ERB Dar es Salaam na kumweleza juu ya malalamiko hayo, ambapo alikiri kufika katika mradi huo huku akitupilia mbali madai ya kutoa stika akiwa site na kutoza kiasi cha shilingi milioni 3 wawekezaji hao. Alisema kuwa yeye na timu yake walifika katika mradi huo kutekeleza majukumu yao ya kazi na walibaini mapungufu kadhaa ikiwemo kuanzishwa kwa mradi bila ya kuwepo kwa stika za ukaguzi toka ERB. Hivyo wameshafungua jalada la uchunguzi katika kituo cha polisi Central. Hata hivyo, Tanzania Mpya Online TV ilipomtaka Injinia Yurendi kuonyesha RB namba ya uchunguzi wa kesi hiyo, Injinia Yurendi aligoma huku akisisitiza kuwa kesi ipo Central Police. Kwa mahitaji ya vioo bora aina zote, fika EA Glass Investment Company Limited waliopo Morogoro Road, Urafiki Building, mkabala na kituo cha mabasi yaendayo kwa kasi cha Urafiki. Wana vioo aina mbalimbali kama vile frosted glass, one way and tinted glass, bulletproof glass, soundproof glass, clear glass, Johara bronze glass, flower coated glass, one view glass. Wahi sasa ujichagulie aina na rangi ya kioo unachokipenda kwa ajili ya mahitaji yako. Bei ni poa, usichelewe. EA Glass Investment Company Limited ndiyo suluhisho la mahitaji yako ya vioo. Kwa mawasiliano piga simu namba 0656 00 6104 au 0767 639999. EA Investment Company Limited. We are living in the glass. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.